Yes, bwana, ukisikia bosi kapania basi ndiyo hii sasa ambayo naenda kukuletea hapo mbeleni, hapo mbele ni kwamba bwana Mohamed Dewji ambaye ni bosi wa klabu ya Simba Sport Club au klabu ya mnyama amepania kweli kweli kuhakikisha anatengeneza kikosi kinakuwa vita kweli kweli, kinakuwa hatari kweli kweli kuelekea katika michuano ya kimataifa, yani michuano ya kombe la shirikisho Ahmed Ally, huku akiweka usajili ambao Simba wanaenda kufanya kuelekea dirisha dogo la usajili kuhakikisha kikosi chao kinakuwa bora na imara kweli kweli na kinafanya vizuri kweli kweli katika michuano ya kimataifa. Kama tunavyojua kwamba mnyama Simba yupo katika kombe la shirikisho barani Afrika na mchezo wao wa kwanza utakuwa tarehe 27 mpaka na tarehe 28 dhidi ya Bravo katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na wamepania kweli kweli kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, michuano hiyo na michuano ya ndani. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikusihi usikose au usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. E bwana, na moja ya usajili mkubwa kweli kweli ambao Simba wanauvizia vizia na ni kwamba asilimia ni 80 kwa 20 mwamba huyo kutua katika viunga vya Msimbazi. Asilimia ni kubwa kweli kweli mwamba huyo kutoka katika viunga vya Msimbazi. Tusubirie katika dirisha dogo la usajili, mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia kutoka kwenye vyanzo vyetu vya kuaminika ni kwamba mwamba huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha RS Berkane, Dayo Yusufa ambaye anakipiga katika kikosi cha RS Berkane ambaye ni team captain wa timu hiyo, ni kwamba anatajwa katika kujiunga katika viunga vya Msimbazi. Dayo Yusufa ambaye ana umri wa miaka 33, huyu ni beki wa kati. Simba Sport Club ipo speed kweli kweli, ipo kasi kuhakikisha mwamba huyo anatoka katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Lakini pia usajili mwingine ambao ni asilimia 80 pia kwa 20 ni mwamba huyo hapa Aluku ambaye anakipiga katika kikosi cha Sporting Lagos, kijana ambaye alikuwa na window kweli kweli katika dirisha kubwa la usajili na dirisha la kiangazi, ila mambo ya kwenda vizuri, mambo ya kwenda poa, ila mnyama Simba aliamua kutunza kama kipolo kuhakikisha mwamba huyo anatua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Na huyo sio mwingine ni Aluku ambaye ni raia wa Nigeria, kijana ambaye ana umri wa miaka 24, ambaye anakitumikia katika kikosi cha Sporting Lagos, licha ya kutolewa kwa mkopo kutoka ambapo yupo kwenye kikosi cha Atalanta nchini Nigeria, lakini mwamba huyo muda wowote kuanzia hivi sasa usajili utawekwa wazi juu ya mwamba huyo kujiunga katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kutokana na mwamba huyo kuwa kuwindwa katika dirisha kubwa la usajili, ila mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa kweli kweli. Hivyo Simba Sport Club imekuja kwa speed kweli kweli, imekuja kwa kasi kweli kweli kuhakikisha mwamba huyu ambaye ni kiungo mshambuliaji anakuhakikisha anakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea dirisha dogo la usajili. Lakini moja ya usajili mwingine babu kubwa kabisa ni usajili wa mwamba huyu hapa ambaye ana umri wa miaka 23. Mwamba huyu ambaye anaitwa Fodai Trawali ambaye anakipiga katika kikosi cha Brikama United, kijana ambaye ana umri wa miaka 23. Kwa taarifa kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ni kwamba mnyama Simba tayari ashanasa saini ya mwamba huyu ambaye ana umri wa miaka 23, na mwamba huyu tayari amesaini mkataba kwa miaka mitatu kuendelea, miaka mitatu kuhakikisha anatua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba mwamba huyo kuanzia hivi sasa kabla ya dirisha dogo la usajili, mwamba huyo usajili wake utawekwa wazi baada ya Simba kumalizana na Elie Mpanzu. Sasa tayari wamemalizana na mwamba huyu ambaye ni raia wa Nigeria ambaye anakipiga katika kikosi cha Brikama United, kijana ambaye ana umri wa miaka 23. Kutokana na pendekezo la Fadlu Davids, mwamba huyo tayari ametua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka mitatu. Kijana ambaye ana experience kubwa, kijana ambaye ana kiwango bora, kijana ambaye ana kiwango kizuri kweli kweli. Simba wanafanya yote kuhakikisha wanatengeneza kikosi chao kinakuwa imara na kinakuwa tishio kweli kweli, kuhakikisha kinafanya vizuri katika michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Moja ya usajili mwingine babu kubwa kabisa kutokana na ombi la kocha Fadlu Davids ni wa mwamba huyu hapa ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye ana umri wa miaka 27, huyu ambaye anaitwa Abdelhai Fosi Ambaye anakipiga katika kikosi cha Renaissance, mchezaji wa zamani wa Raja Casablanca. Huyu ni mwanafunzi wake na kocha Fadlu Davids. Kutokana na pendekezo la kocha mkuu wa Simba au wa klabu ya Simba Sport Club Fadlu Davids, ambaye aliwaambia uongozi wa Simba kuhakikisha wanatafuta au wananasa saini ya mwamba huyo, na of course klabu ya Renaissance tayari imekubali kumwachia mwamba huyo kwa mkopo wa mwaka mmoja kutua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Ale Abdulrahman Fosi ambaye ana umri wa miaka 27 kama nilivyokuambia hapo awali, kutokana na pendekezo la kocha Fadlu Davids, mwamba huyo tayari asilimia ni 86 kutua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Na uongozi wa Simba, kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika, ni kwamba mwamba huyo kuanzia hivi sasa, kabla ya dirisha dogo la usajili, mwamba huyo atatua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Abdulrahai Fosi ambaye ana umri wa miaka 27 ambaye amekipiga sana kweli kweli katika kikosi cha Raja Casablanca, lakini timu hiyo ikaamua kumtoa kwa mkopo kwenda katika kikosi cha Renaissance ya nchini humo Morocco. Na mwamba huyo mpaka hivi sasa asilimia ni 86 kutua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Mohamed Dewji ambaye amepania kweli kweli kuhakikisha anarejesha ile furaha ya wanasimba ambayo ilikuwa imepotea kwa kipindi cha miaka au cha misimu minne kama sio mitatu, kuhakikisha furaha hiyo inarejea katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia usikose bila kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.